Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Karibu katika utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumatatu, siku ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Leo ni siku ya kuchukua hatua katika kufanya mabadiliko muhimu. Kwenye upande wa kazi na biashara, leo ni siku nzuri ya kuchukua jukumu jipya au kuwasilisha pendekezo lako kazini. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo utaelewana vyema na mwenzako kutokana na mazungumzo ya kina na yenye kujenga. Tukitazama kwenye upande wa fedha au kipato, leo unashauriwa usidharau kipato chako kwa kukiona kidogo. Ukikiwekea mkazo kipato hiko kinaweza kukupa mwanzo mpya wa maisha yako. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa kufanya mazoezi ya nguvu na kunywa maji mengi. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni nyekundu, mafusho ni mzaituni, manukato ni mdalasini. Saa nzuri katika siku ya leo au muda mzuri ni saa 3 asubuhi, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, utulivu na usimamizi wa rasilimali zako ndiyo silaha kubwa leo. Kwenye upande wa kazi na biashara, leo ni muda mzuri wa kupanga mikakati ya muda mrefu. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, onyesha uaminifu wako kwa vitendo, si kwa maneno tu. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, inaonekana kuna mafanikio madogo yatakayokuletea faraja siku ya leo. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa kutilia mkazo ulaji wa mboga za majani na kupata muda mzuri wa kupumzika. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya kijani, mafusho ni majani ya hina, manukato unayofaa kutumia ni pasholi. Saa nzuri au muda mzuri katika siku ya leo ni saa 11 jioni, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya Mashuke na nyota ya Mbuzi. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mapacha. Wewe mwenye nyota ya Mapacha, mambo yanaenda kwa kasi sana leo, na akili yako inatakiwa kufanya kazi saa zote, yaani unapaswa kuzidisha umakini. Katika upande wa kazi na biashara, fursa zipo za kutosha. Zidisha ubunifu wako na usiogope kutangaza kile unachokiamini. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, jiongeze na umtumie mwenzako ujumbe mfupi wenye maneno mazuri ya mapenzi. Hii itaweza kumwongezea tabasamu kubwa na kuzidisha hisia za mapenzi kwako. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, unashauriwa au unatakiwa kufikiria vyema vyanzo vya ziada vya kipato kama vile kazi za ziada, ukiacha hiyo kazi ulionayo sasa. Tukitazama kwenye upande wa afya, zuia msongo wa mawazo kwa kutafuta muda wa kupumzika. Jipe muda zaidi kuipumzisha akili yako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi ya bahati ni rangi ya njano. Mafusho unayofaa kutumia katika siku ya leo ni mdalasini, na manukato unayofaa kuyatumia ni manukato yenye ladha ya lemon au lavenda. Na muda mzuri katika siku ya leo ya Jumatatu ni saa 5 kamili asubuhi. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya Mizani pamoja na nyota ya Ndoo. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Kaa. Wewe mwenye nyota ya Kaa, hisia zako leo zinaweza kukuongoza vizuri sana. Unachopaswa kufanya ni kujiamini zaidi. Kwenye upande wa kazi na biashara, weka mpango wa kazi binafsi, na leo ni siku ya kufikiria kwa upana zaidi. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mahusiano yako yanahitaji utulivu na huruma. Punguza hasira na usikimbilie kutoa hukumu. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, kuwa makini sana na matumizi yasiyo ya lazima. Epuka madeni au deni lisilokuwa na ulazima. Tukitazama kwenye upande wa afya, lala mapema na upunguze matumizi ya vitu vya kielektroniki au skrini.
Rangi yako ya bahati katika siku ya leo Jumatatu ni rangi nyeupe. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni mrehani. Manukato unayofaa kutumia ni coconut na manukato ya rose. Na muda mzuri katika siku ya leo ni saa 1 kamili usiku. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Leo nyota yako itang'aa sana. Huu ni muda wa kuchukua nafasi ya mbele na kujiamini. Kwenye upande wa kazi na biashara, unaweza kuvutia watu kwa wazo lako. Hebu usiogope, liwasilishe na ulionyeshe kwa viongozi. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mambo yatapendeza kwenye upande wa mapenzi. Kuna nafasi ya mapenzi mapya au kurudisha penzi lako la zamani lililopotea. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, jaribu kuweka akiba, usitumie pesa kwa kuvuka kiwango. Kuna wakati utahitaji hiko ulichonacho leo. Tukitazama kwenye upande wa afya, fanya kitu kinachokufurahisha leo, hata kama ni kucheza muziki, kuimba au na chochote ambacho unachoweza kufanya unapokuwa peke yako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya dhahabu. Mafusho unayofaa kutumia ni udi. Manukato ni manukato ya vanila au miski ya aina yoyote. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 8 kamili mchana, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mashuke. Leo unatakiwa kuwa makini katika kuongea. Ikibidi acha kujieleza sana na utumie maelezo madogo yanayobeba ujumbe mkubwa. Kwenye upande wa kazi na biashara, ukamilifu wako utawavutia wakubwa. Hakikisha unamaliza kazi zako kwa wakati. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, epuka kukosoa sana na badala yake toa maelekezo kwa upole. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, usiruhusu wasiwasi wa kifedha kukupotezea usingizi. Mambo yako yatakaa sawa na yataeleweka hivi karibuni. Tukitazama kwenye upande wa afya, afya ya akili inahitaji utulivu. Tumia muda mwingi kutafakari au kufanya mazoezi ya yoga. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatatu ni rangi ya cream. Mafusho yako katika siku ya leo ni udi sandali. Manukato ni mint na eucalyptus. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 4 asubuhi. Na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, leo ni siku nzuri ya kuleta usawa kwenye maisha yako na kutafuta amani. Kwenye upande wa kazi na biashara, usikubali migogoro midogo midogo kukutoa kwenye lengo. Kuwa mtulivu na mwenye hekima katika maamuzi yako. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mapenzi yako yapo katika hali ya usawa. Epuka kufanya maamuzi ya haraka. Kaa na ufikirie kabla ya kuchukua maamuzi yoyote. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, jaribu kushirikiana kifedha na mtu unayemwamini. Itarahisisha kuleta matokeo makubwa zaidi. Tukitazama kwenye upande wa afya, pumzisha akili, acha kujihusisha na migogoro ya wengine. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya bluu bahari. Mafusho unayofaa kutumia katika siku ya leo ni ubani maka. Manukato ni jasmine na lemon. Saa nzuri au muda mzuri katika siku ya leo ni saa 10 jioni. Na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, nguvu yako ya ushawishi iko juu. Fuata hisia zako za ndani kabisa. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, kuna fursa ya kushughulikia taarifa za siri au mambo ya ndani ya kazini kwako. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, hali ni shwari sana leo.
Kuna nafasi ya kuimarisha uhusiano wako wa karibu. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, epuka kushiriki mipango ya kifedha bila kujua undani wake. Kuna utapeli unakunyemelea, kuwa makini. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa kufanya detoxification ya mwili na akili, yaani kupunguza sumu za ndani ya mwili au msongo wa mawazo kwenye akili yako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya zambarau. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni mrehani. Manukato unayofaa kutumia katika siku ya leo ni al-oud na manukato yenye ladha ya clove. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 8 mchana. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukitazama nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, leo ni siku ya kujaribu jambo jipya. Jiamini na utekeleze azma yako. Kwenye upande wa kazi, usikubali kukatishwa tamaa, pambana au tafuta changamoto mpya. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, unaweza kukutana na mtu mwenye ndoto kubwa kama zako. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, uwekezaji wa muda mrefu utakuletea faida zaidi. Tukitazama kwenye upande wa afya, toka nje, tembea au usikilize mwili wako kwenye kitu ambacho mwili wako unahitaji. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya chungwa au wengine wanaita rangi ya orange. Mafusho yako katika siku ya leo ni mafusho aina ya mint. Manukato yako ni citrus na rosemary. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 6 kamili mchana. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, leo utaweka msingi wa mafanikio yako ya baadaye. Chukua hatua, usibweteke. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, malengo yako ya muda mrefu yatakupa mafanikio. Usikate tamaa. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mapenzi yako yanapaswa kuwa ya vitendo zaidi. Hebu ongeza ubunifu kidogo. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, hali yako ya kifedha inatengemaa. Endelea na nidhamu yako katika matumizi. Tukitazama kwenye upande wa afya, usiache mazoezi ya viungo hata kama ni kidogo, fanya kila siku. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya kahawia. Mafusho unayofaa kutumia ni mafusho aina ya kachiri. Manukato unayofaa kutumia ni ambari ya aina yoyote. Muda mzuri katika siku ya leo ni saa 6 kamili mchana. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mashuke na nyota ya ng'ombe. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Akili yako iko mbali leo. Tumia muda kufikiria ubunifu na suluhisho la tofauti. Kwenye upande wa kazi na biashara, unaweza kutoa wazo litakalosaidia kundi zima. Usikate tamaa. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, usijizuie. Unapaswa kuzungumza kwa uwazi, kuelezea hisia zako. Kwenye upande wa fedha na kipato, hebu fikiria njia mpya za kutumia teknolojia ili kujiongezea kipato. Tukiangalia kwenye upande wa afya, akili yako ina nguvu. Punguza usingizi wa mchana, utajilemaza. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya bluu ya aina yoyote. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni ubani zuhura. Manukato ni manukato aina ya Ocean Breeze. Saa nzuri kwako katika siku ya leo ni saa 9 alasiri. Na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, hii ni nyota ya mwisho, ni nyota ya samaki. Leo ni siku ya kutulia na kufuata sauti yako ya ndani. Usiogope, tulia, kaa kimya na ujifanyie tathmini wewe mwenyewe.
Tazama kwenye upande wa kazi na biashara, usikubali watu wengine wakupotezee lengo. Fanya kazi kwa utulivu zaidi. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, hali yako ya kimapenzi iko juu sana. Huu ni muda wa kujieleza kwa njia ya pekee mno kwa mwenzako. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, kuna bahati ya kupata pesa pasipo kutarajia. Angalizo, usiitumie hovyo pesa hiyo. Tukitazama kwenye upande wa afya, ulaji wa chakula bora ni muhimu leo kuliko kawaida. Pangilia vyema ratiba za chakula chako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, rangi yako ya bahati ni rangi ya njano. Mafusho yako ni majani ya mkaratusi. Manukato ni manukato aina ya lili na jasmine. Saa nzuri au muda mzuri katika siku ya leo ni saa 5 kamili asubuhi, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa masomo yetu kupitia makala za utabiri wa nyota, tumefikia mwisho na ukomo wa utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumatatu. Nikukaribishe katika makala zetu zijazo na masomo yetu yajayo. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.